Mambo sio mazuri. Mambo kwanza, naanza na mwanzo kuhusu uwanja hujajaa, tuongee ukweli. Taifa Star ni bado watu hawajaikubali kwa kuwa matokeo yake wanakuwa ni mabaya. Sasa mechi ijayo inabidi serikali ipike pilau, iwaambieni watu kwa Mkapa kuna pilau, tupike pilau ya kutosha ili tulete watu hapa uwanjani, watu waje wale pilau.
Pilau ya Mwamnyeto na imesimama. Pilau ya nini? Pilau ya nini?
Subiri basi, hujanielewa ninachokiongea. Uhamasishaji wa trip inayokuja tumefungwa, watu hawatakuja. Inabidi serikali iseme kwa Mkapa tutapika pilau sufuria 300 na tunachinja ng'ombe 800 ili watu waje kwa ajili ya msosi, uwanja uonekane umejaa, sio kati ya aibu.
Wanaosema hivyo wauni.
Kwa hiyo leo Stars imefungwa kwa sababu ya kutokuwa na watu wengi ama
No, yani ni bado hawajaikubali kama unavyoona dabi mbili. Narudieni kwenye pointi. Inabidi sana serikali yetu itafute vitoto miaka miwili vya kiume viwekwe academy kwa ajili ya kuchezea Taifa Star. Hawa iachane nao kabisa. Kipindi cha kwanza tumeanza kushambulia vizuri, tumecheza vizuri, tukawa tuna matumaini tunacheza.
Hao waende jela kwanza.
Kipindi cha pili wanacheza kama wamekunywa uji.
Hao wakubwa waende kwanza jela.
Huyu kwa nini afanyiwe sababu Mwamnyeto pale anaingia kwa nini? Sisi wa Tanzania tunafanya tunaumia. Nchi yetu sasa hivi kila kitu imekamilisha, bado mpira. Taifa Star kwa nini unakuwa hivyo? Feitoto sio anawaza dabi, sio anawaza nini? Ndio unamwambia hivi, wachezaji wote wa Taifa Star nilikuwa naomba waitwe.
Dabi gani? Hiyo. Dabi gani? Yeye ni Azam.
Anawaza dabi gani wanauliza?
Bado anawaza, si unajua Feitoto na mawazo ya sio anataka kununuliwa sui ya Simba, sui wapi. Mzize hataki kucheza, yeye anawaza nitakoswa namba. Unajua ukiumia anawaza nini? Wanawaza Jumamosi. Sisi tunataka kuona Tanzania inaenda wapi? Wachezaji wote wa Taifa Star nilikuwa naomba waitwe, wakanywe, wapigwe na makofi 30. Hivi inakuwaje kipindi cha mwisho tunafungwa hivi Tanzania? Ni kweli? Magoli tu ya mazuri yanapita.
Kipindi cha dakika za mwisho mjafunga kine.
Taifa kubwa, nchi yetu iko vizuri, tunafungwa.
Dakika za mwisho mjafunga kine.
Alafu huyu unajua huyu kipa kajitahidi kudaka, lakini baada ya kuingia Kalala, kwanza namshukuru Mungu kuliko kufungwa na Kalala, bora hata Kalala hajanifunga ningezimia pale. Huyo ndio nilikuwa namuombea machafu, bora Mungu, bora Kalala hajafunga. Nilikuwa na huyu angenifunga mimi ningezimia pale. Huyu dakika ya mwisho tunawekwa. Kigari kinapita afa anaangalia hivi. Hii ni aibu. Kwa hiyo ina maana kwamba tunavyosajili wachezaji wakina Aziz Ki, wakina Aucho ndio wataanza kujitamba. Tanzania tunaitangaza sisi. Sisi ndio tunasababisha Tanzania ionekane inapiga mpira, wenyewe wazao hawana lolote. Sasa narudia tena, nilikuwa naiomba serikali yetu itafute vitoto vidogo miaka miwili mitatu hivi le kwa ajili ya Taifa Star, isivipeleke huku wala huku. Tukitaka kucheza Taifa Star ndio vicheze mpira. Bila hivyo Tanzania vitu vyote vitaenda juu, lakini kwenye soka la Taifa Star tutakaa vile vile. Tuna jezi nzuri, tuna uwanja mzuri, tuna kila kitu, washangiliaji wazuri, lakini uchezaji Feitoto kadondoka. Nini?
Kwamba Fei hakuna alichokifanya.
Feitoto wapi kapiga pasi sio kama anavyochezea Azam. Tunaona jamani, Mzize ana uwezo wa kupiga danadana hivi akiwa anachezea wapi? Da Young Africa anafunga, lakini leo kidogo anadondoka. Nini? Hii ni aibu, tunaumia. Sisi tunataka kuona Tanzania inajulikana mpaka Marekani, India. Mheshimiwa wetu anawekeza hela, anawapa nguvu, lakini kwenye uchezaji wanakuwa never. Watanzania tumeumia, tumepigwa chuma mbili na Wakongo. Hawa Wakongo wachezaji wote wametoka Marekani kasoro wawili. Hawa wamewekeza. Ukienda kule wanajaa, hapa wamejaa utafikiri ni kwao.
Aliyetoka Marekani nani?
Wamejaa utafikiri ni kwao.
Aliyetoka Marekani nani?
Kumbe hapa sio kwao. Nini? Nini tunakifanya? Serikali inatia nguvu na inatuambia twende tukashangilie, lakini wachezaji wanatuangusha. Wachezaji wote wa Taifa Star kuanzia Shabalala wote wapigwe makofi 13 13 tena pa pa. Hii ni aibu. Tuongee ukweli.
Kwa umekata tamaa kabisa.
Sijakata tamaa. Nawaambieni wa Tanzania, mpira unaokuja njooni. Niweke hadi.
Weka hadi.
Mtaitimiza.
Wewe weka hadi.
Dada, hii itaenda iende.
Inaenda.
Hii hapa.
Weka hadi.
Hii hapa.
Weka hadi shetani.
1-9. 1-9 Tarehe 19.
Tarehe 19.
Simba kiza kikosi. Baba Rabia tunaongea. William wa Simba. Naomba washabiki wa Simba wachukue prize. Wanibane kani Romeo. Kwanza walibane. Walibane walivute. Alafu walitoe. Alafu wachukue sigara. Ile sigara wachukue kiberiti wawashe. Waivute. Alafu wanitie kwenye tundu la pua.
Tundu gani sema
Na serikali hiyo swala isingilie. Tarehe 19 Simba akinifunga naomba wachukue prize, wanibane. Wanibane. Alafu wachukue sigara waiwashe. Alafu wanipulize kwenye uso. Alafu wachukue kile, so unajua ile sigara wanaweka kwenye tundu la pua.
Hata uongo shetani.
Na serikali yetu tukufu Ingilia.
Bora umesema vizuri kuliko matundu la pua.
Natoa na nyingine, natoa na ahadi nyingine.
Bora umesema vizuri kuliko matundu la pua.
Ndio hiyo ndio hadi. Tarehe 19 Simba, nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi.
Tunakuta wapi? Tunakuta wapi?
Msidanganyike na chenga za Awesu Awesu. Awesu Awesu bado ni mbovu.
Na si hiyo, naongezea na nyingine.
Na subiri. Nasema hivi, Ateba kuanzia leo tarehe 15. Mungu naomba Ateba avunjike kiuno kabisa. Aparalize miguu. Tarehe 20 ndio apone. Tarehe 19 asicheze.
Kwa hiyo Ateba ndo ambaye.
Unamwogopa?
Au aparalize atembee hivi Ateba. Ila asicheze tarehe 19.
Ateba. Unamwogopa Ateba?
Na